Ukiangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali katika maeneo yetu ya utawala, sisi kama wawakilishi wananchi, ninaona kuna haja ya serikali kufanya tathmini au review kama kweli tunaenenda kulingana na decentralization by devolution, D by D. Kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika? Ukiangalia kwenye hotuba ya kamati ya TAMISEMI kwenye maoni, eneo la kwanza kabisa la maoni ya kamati wanaelezea namna ambavyo hawaridhishwi na ukamilishaji wa maboma ya zahanati, maboma ya shule kwa maana ya madarasa, na hapo niongeze na maboma au majengo ya maabara na maktaba ya shule zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana niliwahi kusimama hapa wakati wa bajeti kama hivi nikasema kama tunataka kupata elimu bora lazima tuangalie nyenzo muhimu za kupata hiyo elimu. Hatuwezi kuiacha kando maabara na maktaba katika kupata elimu bora. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunazungumzia maboma katika maeneo mengi, bado wanafunzi wanasoma theory, wanasoma mambo ya kisayansi kwa kufikiria, kwa kuangalia picha, alternative to practical. Hakuna maabara zinazotosheleza wao kujifunza kwa vitendo. Sasa ili tuweze kunasuka kwenye eneo hilo, lazima serikali iamue kwa mkakati wa dhati kuhakikisha kwamba majengo ya maabara, maboma ya madarasa wanakwenda kuyamaliza. Nikiangalia upande wa afya, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kituo cha afya ambacho kinafikiriwa kujengwa kwenye eneo la Pagwi kule Kilindi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukizungumzia Kilindi ni wilaya ya mwisho kwa umbali kijiografia kutoka kwenye wilaya zote 8 za mkoa wa Tanga. Yenyewe iko pembeni, barabara hakuna, iko pembeni ambako inapakana na wilaya zingine ambazo nazo kama Kiteto, Kilosa, huduma ziko mbali. Sasa namna ya kuwasaidia Kilindi ni kuwasaidia kupata kituo cha afya pale Pagwi. Pagwi ambayo Mheshimiwa Naibu Spika ipo zaidi ya kilomita 65 kutoka Songe kwenye hospitali ya wilaya. Hakuna kituo cha afya, hakuna zahanati. Na hivi ninavyokuambia, mvua zinavyoendelea kunyesha, akina mama wanajifungulia barabarani. Ni kitu ambacho sio cha kuambiwa, sio story, ni jambo linatokea Kilindi, kata ya Pagwi. Sasa ili kuwasaidia wale wakina mama wa Kilindi, Mheshimiwa Naibu Spika, nimwombe sana Mheshimiwa Mchengerwa afanye kusudi kurescue maisha ya watu wa Pagwi kwa kupeleka kituo cha afya ama kukamilisha zahanati na kuipatia vifaa ambavyo wale akina mama, watoto na wazee wanaweza kupata huduma hiyo badala ya kwenda kuihemea kule Songe iliko makao makuu ya wilaya ya Kilindi. Mheshimiwa, hali hii inafanana kule Lukozi. Jana hapa Mheshimiwa Shangaza alikuwa anazungumzia ubovu wa barabara ya Magamba kutoka Lushoto kwenda Lukozi. Kituo cha afya kile wananchi wamesha mobilize baadhi ya vifaa vya ujenzi, wameshapata eneo la kujenga, lakini uwezo wa wananchi kwenda kujenga moja kwa moja umekuwa mdogo. Kwa hiyo ni vizuri serikali iangalie yale maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa na yako mbali na huduma, basi yapewe kipaumbele ili wananchi waweze kupata huduma hiyo kirahisi. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, nikizungumzia hapo hapo kwenye decentralization by devolution, kuna kukatika kwa mawasiliano kutoka huku kwenye sera kwa maana ya wizara zingine, lakini kwenda kwenye regional administration, kwenye halmashauri na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu sekretarieti zetu za kwenye mikoa pale kuna namna mawasiliano yanakatika kwenda kwenye halmashauri. Nitatoa mfano Mheshimiwa Naibu Spika. Mwaka jana hapa tulipiga kelele sana, tukasema kwa sababu tunafahamu serikali yetu inaajiri taratibu, na hapa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tumetangaziwa zaidi ya ajira 46,000 zimemwagwa kwa ajili ya Watanzania. Sawa.
Lakini uwezo wa kuajiri vijana wote walioko kule vijijini, waliojifunza, waliosoma, hasa wenye mafunzo ya elimu kutoka kwenye vyuo vyetu mbalimbali, kama serikali hatuwezi kuajiri wote kwa mkupuo mmoja. Although hao walioko mtaani, ukiangalia takwimu za uhitaji wa walimu, tunawahitaji wote na bado pengine wasitoshe katika upungufu wa walimu uliopo. Sasa tukatoa hapo ushauri, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba ni vizuri serikali iandae mpango wa kutoa mwongozo watu kwenda kujitolea, wale walimu waliohitimu wakajitolee huko, ili serikali inapokuwa inachukua walimu iwachukue walimu ambao wako fresh. Kwa nini? Mheshimiwa Naibu Spika, hata chakula kinaliwa kikiwa cha moto, na chakula ili kiwe kizuri, hata kama umekosa kukila mara baada ya kupikwa, utakitafutia hotpot kihifadhiwe ili tu kiliwe kikiwa cha moto. Tukasema hawa walimu wanaojitolea wapelekwe huko, pawe na utaratibu maalum, ili kwanza kuimarisha uwezo wao na wasiweze kusahau yale matirio ambayo wamejifunza kwa ajili ya kwenda kufundisha watoto. Lakini pili, muda huo huo tunakuwa tumefaidika na hao walimu waliokwenda kujitolea, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wamekwenda kupunguza upungufu wa walimu katika mashule yetu. Leo asubuhi ya leo, Mheshimiwa Naibu Spika, umelizungumza hapo, lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Naibu Spika, decentralization by devolution bado inahitaji tafakuri ya hali ya juu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeshaandaa mpango, ni sera wameshamaliza. Mheshimiwa Naibu Spika, watekelezaji ni wenye shule, halmashauri zetu, TAMISEMI, wao wamekaa huko. Tunaona vijana wanahangaika kwenye mabodaboda, wanahangaika kwenye mamalishe, wanahangaika kwenye machinga, vijana wenye digrii za ualimu. Bado tuna upungufu wa karibia asilimia 46 ya walimu kwenye mashule yetu nchi nzima. Sasa hawa wangekuwa wamepelekwa wakajitolea huko kwa mpango maalum, kwanza kama alivyosema tungepunguza, lakini pili tungeendelea kukiweka chakula kiwe cha moto ili wakati wa kuliwa kisiwe na shida. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimalize kwa kusema hivi. Hii nchi ni yetu sote. Wananchi walioko huko nje wametutuma sisi kuja kuwawakilisha katika bunge lao. Itapendeza sana kama yale ambayo tunayashauri kwa nia njema tukaona yanakwenda yanatekelezwa na wananchi wanaiona tija ya kuwa na wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, nashukuru sana.
Kengele ya pili hiyo.